Naendelea kumshangaa kwa ukuu na uweza wake. Jina langu ninaitwa Dr. Margaret Ndonde Usawa, ni lay canon wa Kanisa Anglikana Tanzania. Namshukuru Mungu sana kwa sababu natarajia siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 katika ukumbi wa Safina nitakuwa ninazindua albamu yangu hii ya kwanza inayojulikana kwa wimbo inayojulikana kwa jina la Mungu Wetu wa Ajabu, na natarajia kuwa na wageni mbalimbali toka ndani na nje ya mikoa yetu ya Tanzania na nje ya nchi. Lakini pia katika hao wageni nategemea kuwa na wageni wengi sana. Miongoni mwa hao wageni atakuwepo katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania ambaye tuko makao makuu ya Kanisa Anglikana Tanzania yapo hapa Dodoma. Pia ataongozana na wageni wengine wa ndani na nje ya Tanzania. Mungu awabariki sana, karibuni, usikose, karibu tufurahi pamoja. Amen. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tutafanya uzinduzi huo katika ukumbi wa Safina House. Nikisema ukumbi wa Safina House, kwa nyuma ukiingia kanisa kuu, nyuma kuna mlango ambao unakuelekeza unaelekea Safina House. Karibu sana, ni ukumbi mzuri sana, utafurahia jinsi ambavyo umepambwa mle ndani. Lakini pia tunategemea kuanza shughuli yetu saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kaa mkao wa kumsifu Mungu na kaa mkao wa kufurahi pamoja na mimi mwimbaji wenu wa nyimbo za Injili, si mwingine Dr. Margaret Ndonde Lay Canon wa Kanisa Anglikana Tanzania. Bye. Ni kweli mimi pia ni mwajiriwa wa Kanisa Anglikana Tanzania. Ninashughulika na shughuli za maendeleo ya wanawake na watoto kwa shughuli mbalimbali. Nasimamia masuala ya utetezi, tunafundisha mambo ya ukatili wa kijinsia, tunafundisha mambo ya maendeleo, uanzishaji wa vikundi vya akiba na mikopo, tunaanzisha watu kuzitambua rasilimali na kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe. Na ndio maana tuna msemo unaosema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni, kwa maendeleo, kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kazi yangu ni kuratibu shughuli za maendeleo ya wanawake na watoto. Si watoto tu peke yao, lakini pia nafanya kazi na wanaume. Kwenye programu zangu unakuta nusu wanaume, nusu wanawake. Kwa pamoja tunaweza, kwa utukufu wa Mungu. Hiyo nimewaandalia kwa mfano ule wimbo wa Mungu wetu wa ajabu. Tunamshangaa Mungu. Mungu ameumba watu mbalimbali kwa namna mbalimbali. Lakini pia kaumba watu wazima, kaumba na watoto pia. Mungu ameumba kwa sura na kwa mfano wake. Lakini pia kuna wimbo ule ambao unasema ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kuna mstari ambao unasema jinsi unaokataza, unazuia kubagua watoto. Kwa hiyo watoto pia wanaguswa, wanawake wanaguswa, watu wote wanaguswa.